Sawa, baada ya ile kadi nyekundu iliwalazimu kumtoa mshambuliaji tegemezi kweli kweli Hassan Kapalata ili aweze kuingia goalkeeper mwingine ambaye ni dogo yule. Bila shaka hakuwahi kudaka kwenye ligi kuu. Niko sawa hapo? Omari Abdallah.
Ni kijana wetu tunaye, anapata mafunzo, anapata uzoefu, ni chipukizi. Na ukiwaamini vijana hawa wanafanya kweli, wanaweza. Isipokuwa wakati fulani inakuwa vigumu kuwaamini kwa sababu tu kwamba wapo wazoefu. Lakini inapotokea dharura kama hii iliyotukuta jana, ikalazimu iwe isiwe aingie, ndipo hapo mnapoona ubora wake. Sisi hawa vijana huwa tunapenda sana kuwatumia. Ni vijana ambao tunaamini wanaweza na wakipewa nafasi wanaitumia vyema. Pamoja na mazoezi, kwa sababu mwalimu makini kama Hamadi Ali kikosi chake anakipanga kutokana na performance za wachezaji wakati wa mazoezi. Kwa hiyo katika mazoezi inawezekana akaona golikipa fulani amefanya vizuri kuliko wenzie, kwa hiyo anawaanzisha wale. Lakini unaona baada ya kuingia dogo kazi aliyoifanya anaweza. Kwa hiyo huyu moja, huyu mbili, huyu tatu. Lakini tatu akiingia anakuwa kama moja, mbili akiingia anakuwa kama moja, na moja akiingia anakuwa moja mwenyewe.
Performance yake umeonaje lakini Masau?
Wewe si umeshuhudia na Watanzania wameshuhudia. Ni kijana ambaye anao uwezo wa kuidakia hata timu ya taifa akipewa nafasi. Ya, akipewa nafasi. Na tunashukuru kwamba JKT Tanzania, timu yenye wazawa watupu, tunajenga timu ya taifa kule. Tunashukuru kwenye hii timu ya taifa iliyoitwa kwa ajili ya mechi ya AFCON 2024
Ya Chan.
ya CHAN
Chan.
dhidi ya Sudan, wameitwa watatu. Wameitwa watatu kutoka JKT Tanzania. Ni mwanzo mzuri. Tunaendelea kuijenga timu katika ubora.
Yes.
Hamadi Ali anaendelea kuiweka timu katika ubora unaostahiki. Usishangae narejea kusema kauli ambayo nimeisema huko nyuma.
Ndiyo.
Usishangae siku moja wakasema tu kwamba wachezaji wote wa JKT Tanzania waende kucheza kama timu ya taifa
Hiyo hao wengine waliobaki huko.
kwenye mashindano ya kimataifa yanayoshirikisha timu za mataifa, na watakapokwenda huko wakafanya kazi kubwa na yenye tija ya hali ya juu katika maendeleo ya soka la Tanzania.
Unaiona hiyo hali kuja kutokea Masau kwamba Simba wasitoe mchezaji yeyote, Yanga wasitoe mchezaji yeyote, Azam FC, Singida na timu zinginezo.
Nimesema naweza ikatokea hivyo kwa sababu namna tunavyowajenga, namna tunavyowahudumia, namna tunavyohitaji wawe, watafikia ubora huo.
Sawa, Masau, niliona kuna post ilikuwa inazagaa, nafikiri ni ninyi ile JKT Tanzania. Unasema sheria nazo sizirekebishwe kidogo. Mtu kudaka nje ya 18 tu imekuwa shida jamani. Ile naye vipi Masau Bwire?
Unajua zile ni kanuni. Kanuni zinabadilika kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya wadau. Sasa iwe sisi wawe watu wengine, ni mtazamo na maoni ya watu kutokana na kanuni hiyo, kama ni sheria hiyo ambayo ipo kwa sasa. Sasa watu wanaweza wakaiona kwamba inawezekana kuna hoja, kuna mantiki, mambo yakafanyiwa kazi na yakawa. Kwa hiyo hayo ni maoni.
JKT Tanzania mmetoa maoni yenu.
Kwa sababu hizo ni kanuni tu ambazo zinaweza zikarekebishwa. Kanuni ambazo leo zipo, kesho zinaweza zikawa tofauti. Sheria zinafanyiwa pia mabadiliko, zinaboreshwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio msaafu kwamba Kwa kuwa ipo hii basi itaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo aliyesema hivyo ni maoni na mapendekezo aliyoyatoa.
Kwa hiyo kwa mchezo wa jana tunaishia hapa, tunasema kwamba mipango si matumizi, aliyopita si ndwele tugange ajayo, si ndivyo?
Sisi kwa hakika mechi dhidi ya Yanga tumeisahau. Kwa sasa tunazitazama mechi zilizoko mbele yetu. Tunaitazama mechi ya Dodoma Jiji siku ya tarehe 26 pale Jamhuri Stadium, mechi ambayo itaanza majira ya saa 1:15 za jioni. Na baada ya hapo mechi dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo itafanyika katika uwanja wa KMC Dar es Salaam, Simba akiwa mwenyeji majira ya saa 10 za jioni.
Mechi ngumu hiyo, sawa, zote zina Dodoma Jiji pia.
Na baada ya hapo tusafiri tuelekee kule Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo tarehe 4 ya mwezi wa 11 saa 3 usiku. Mechi nyingine ambayo kwa sasa tunaitazama. Kwa hiyo kwa mbele tunazo hizo mechi kwanza tatu ambazo tunazitazama.
Mechi ngumu hiyo kweli.
Hamadi Ali ameshaanza kuzungusha akili nini afanye kuhakikisha katika hizo mechi basi tunapata kitu. Yeah.
Vijana wameshaondoka kuelekea Dodoma.
Safari tayari imeanza mapema sana alfajiri, na nimekuwa nikiwasiliana nao. Sasa hivi wanaukaribia mji wa Dodoma. Muda si mrefu watakuwa wanaingia, sababu nimewasiliana nao dakika chache zilizopita, wanakaribia Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mungu amekuwa nao, amewasafirisha salama na hatimaye aendelee kuwalinda na kuwatunza ili siku ya tarehe 26 ndani ya uwanja wa Jamhuri tuweze kufanya kile ambacho ndilo lengo letu kubwa.
Wewe unaondoka lini?
Mimi muda wote niko Dodoma. Muda wote kuanzia sasa niko Dodoma.
Sawa, Masau Bwire, kwa kutizama mwenendo wenu kwenye ligi kuu, unaona malengo yenu kutimia? Mara kadhaa tukizungumza na wewe unasema kwamba mnataka kumaliza ligi katika zile nafasi 4 za juu, ila inakuwa ni ngumu kidogo.
Bado mapema mno kwa sababu ukitazama mechi tulizofungwa mpaka sasa ni mbili tu. Tumefungwa mechi ya kwanza na Ken Gold, matokeo ambayo yaliwashangaza Watanzania wote kwamba imekuweje, wakiamini JKT ni bora kama tulivyo bora.
Kumbe.
Na mechi ya pili ni hii ambayo tumeipoteza jana dhidi ya Yanga. Sasa kupoteza mechi mbili katika mechi 30 huwezi ukapoteza malengo. Kwa hiyo mechi bado zipo, mechi zipo tu kwa sana. Na ukitazama mechi zilizochezwa ni chache sana, chache mno. Kwa hiyo bado tuna hakika malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu tutayafikia tu.
Sawa, nikutakie kila la heri, safari njema.
Asante, nikushukuru nawe pia nikutakie kazi njema.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.